Nilikuwa na tezi dume, nilikuwa na matatizo mengi tu baba,
Ehe. Na tezi dume ilikutesa kwa muda gani?
muda mwingi zaidi ya miaka 6.
Zaidi ya miaka 6.
Ndio.
Ulijaribu matibabu?
Ndio.
Ulijaribu ni wapi?
Kwa waganga, hospitali za kawaida kote nimejaribu.
Ehe. Kwa zaidi ya miaka 6.
Eh.
Sasa nini kilitokea?
Baada ya kuja hapa, uliponitabiria tu kuhusu swala yule mwanamke, ukaniambia tuonane ofisini, nikaingia, ukaniagiza vifaa vya kinabii.
Ehe.
Baada ya kutumia vile vifaa nilivyokuletea ukaviombea, baada ya kuvitumia nikajikuta tu nimepona, ni kwa sababu nilikuwa hadi hisia sina, hisia za kiume.
Ulikuwa una hisia nini? Na ule uvimbe ukawa umetoka.
Ndiyo baba.
Ule uvimbe ukawa umeisha.
Eh, uvimbe umepotea.
Na hisia ya mwanaume ukwepo ukarudi.
Eh, zimerudi vyote.
Na ukaja ukaniambia, ukanipigia simu ukasema hisia imerudi.
Zimerudi baba.
Na ukaniomba uende ukafanye mazoezi. Mnakumbuka alishuhudia hapa? Mnakumbuka? Wangapi wanakumbuka? Alishuhudia hapa. Haleluya. Nikamuuliza sasa umejuaje? Akasema baba, nimeenda kufanya mazoezi. Sema amen. Sasa mimi nimefanya nini? Yeah. Kwa hiyo ukaponywa nini? Umeponywa nini?
Nimeponywa tezi dume.
Tezi dume iliyokutesa kwa miaka 6.
Tezi dume. Miaka 6 ndio.
Na sasa hivi uko fresh.
Nipo fresh.
Uko lijali.
Kabisa.
Ngoma inawika.
Kazi iendelee.
Uvimbe hauna.
Kabisa.
Ah?
Ndio.
Unatusalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi inaendelea baba.
Zingine atakuja kushuhudia wiki ijayo, lakini alikuwa na tezi dume iliyomtesa kwa miaka 6. Alipokuja kwa The Sniper One, nimeilamba katika jina la Yesu. Sema amen. Na wewe leo nalamba kasa yako kwa nguvu ya msalaba katika jina la Yesu. Aliyesema mimi mpaka kule nyuma.